Mpaka sasa hivi umeshatoka nje ya makubaliano, na sisi hatuwezi kufanya kazi ya kanisa. Kinachofuata sasa hivi yule binti sisi tunamwachia, alafu na kiasi cha pesa ulichokitoa kama advance imeshakula kwako.
Ah? Naona ndugu yangu sasa hivi umeanza kudili na Waarabu. Kubaka vipofu umeacha kabisa.
Dili na mambo yako haya hayakuhusu.
Sawa, acha nifuate kilichonileta. Tunamtafuta yule binti kipofu ambaye unataka kumbaka siku ile. Na bila shaka wewe utakuwa unajua yuko wapi.
Sifahamu chochote.
Alafu wewe si ndio mkaka ambaye nilikutana na wewe siku ile pale na nikakuuliza kuhusu huyo kipofu ukanijibu kwamba humfahamu, si ndio wewe eh?
Kitu kimoja ndugu yangu, harufu ya uchafu uliooza haiwezi kudumu kwenye pua ya mwanadamu kwa sababu unakera sana. Chagua jambo moja katika haya mawili: kula ugali wa furaha uraiani au kwenda kula ugali wa tabu na shida na mateso jela.
Mbona kama unaniimbia taarabu, alafu sio michongo yangu hiyo.
Taarabu eh? Basi tutakuimbia sana. Inavyoonekana wewe unahusika kwa 100%, hivyo utawajibika kwenye hili.
Unajua wewe ni mtoto wa kiume, alafu napenda sana kuingia anga zangu. Jiangalie, utakuja kukuponza.
Ah, fresh mwanetu, haina shida.
Mjomba, nimekuita, kuna jambo ambalo naliona liko sawa kwa upande wako. Juzi nimekuita pale ukanipita wima, cha ajabu ukanitolea mafumbo kama unaongea na mke mwenzio, lakini asubuhi nimekugongea kutaka kunifungulia na kuja kunisikiza nataka kusema nini. Hebu niambie, una shida gani sasa hivi? Kipi kinakufanya uwe na kiburi kwangu?
Ni kweli anko, mimi siko sawa, kwa sababu anko, huwezi kuongea na dalali unataka kuuza kiwanja cha kule bondeni aliyakuwa hujanishirikisha. Mimi nimekusikia kwa masikio yangu na nimekuona kwa macho yangu mawili, na wewe umekuwa unanisaliti siku hizi anko.
Sikiliza nikwambie mjomba, nilikwambia kwamba ninakupenda kuliko unavyofikiria, na kaa ukijua mjomba, katika dunia hii hayupo kiumbe yoyote aliyeko hai mwenye mapenzi ya dhati na wewe zaidi yangu mimi, na yote ninayofanya ni kwa ajili yako. Unatambua mjomba, wewe kisheria sio mrithi halali wa mali za marehemu shemeji, japokuwa dada yangu alipambana ili kuhakikisha hizi mali zote zinapatikana, lakini unatambua kabisa mali zote ameandikwa Naifat. Kwa mimi nilichoamua kukifanya ni kuanza kuhodhi kimoja kimoja. Ninauza uwanja, nitauza nyumba. Lengo ni kukuwekea akiba wewe, ili kinachopatikana na kuja kukukabidhi mjomba, kilichopatikana ni hiki. Ujue unafanya biashara gani mjomba. Unatamani kuja kuishi maisha ya kimasikini?
Sawa mjomba, lakini ungetakiwa hata kunishirikisha kwa kila kitu unachokifanya, sio kuchukua maamuzi peke yako, na ndio maana na mimi nabadilika.
Nilihofia uelewa wako, ila kuwa na imani na mimi. Mimi ndio baba kwako, ndio mama kwako. Unalitambua hilo, asije mtu akakushika sikio. Hayupo mtu ambaye anaweza kupata uchungu pale ambapo unapoharibikiwa zaidi yangu mimi. Na ukizingatia mjomba, wewe ni mtoto wa kike, Wanaweza kakuragairagai watu. Alafu mwisho wa siku tukafeli mission yetu kabla tujafanikiwa. Trust me. Ila kuanzia kesho hapa tunahama.
Tunahama?
Yes.
Kwa nini tunahama haraka haraka hivyo mjomba?
Tunahama, tunahamia ile nyumba ya chini pale. Wale wapangaji nimewaondoa. Lakini hii nyumba ninaipangisha. Na mpangaji kashapatikana. Na ninafanya hivyo kwa maana kodi ya hii nyumba utakuwa unaikusanya wewe. Nyumba zima, na unatakiwa kuitunza hii pesa. Nadhani ndani ya miaka miwili mitatu tayari utakuwa una pesa nzuri mjomba ya kuanzisha mambo yako. Tukija tukaongezea na hiyo hela ya kuuza hicho kiwanja. Kwa hiyo mambo yatakuwa yako vizuri. Cha kufanya, tuliza akili.
Kama ni hivyo sawa, ila ukiwa unafanya mambo anko nishirikishe.
Sijawahi kufeli. Nilifeli mtihani wa form 4 tu. Lakini mipango ya maisha nisingeitwa makoko, kwa sababu najua watu wanapata tabu kuyapata makoko.
Unampeleka wapi huyo?
Nilikuwa nampeleka chooni.
Chooni? Chooni huku? Mbona pigo za kishamba eh? Mbona mambo ya ajabu wewe?
Sina lengo baya.
Sema sawa. Yule bi mkubwa amekuwa mgaigai sana kwenye malipo. Kwa hiyo ni sawa tu hata ukimwachia. Pita naye hivi ukamwachie mbele.
Oya, niambie shida yako bwana. Mimi na haraka nataka nikae kufungua kigenge changu.
Maganga, mpenzi wangu, naomba unisamehe sana, najua nimekukosea. Kumbuka mimi binadamu, kuna kipindi nakuwa nateleza. Naomba unisamehe mpenzi wangu.
Msamaha eh? Hivi unafikiri msamaha unatolewa kwa mtu ambaye alifanya mambo kwa makusudi? Judy, umeniacha mimi usiku wa manane lile eneo peke yangu. Na ng'atwa na mbu. Kama ikutosha nachungulia kwenye madirisha ya watu na kuchunguza wapi ulipokwenda na kuja na kamatwa na sungusungu. Mimi nakwenda kulala polisi jamii mimi. Hivi mbona una huruma? Eh? Hivi ni kitu gani ambacho unachokitaka mimi sikupatii Judy? Nakubali muda mwingine najiziki vipesa vangu hivyo vidogo vidogo nakupatia wewe. Lakini bado thamani yangu ioni. Aya, niambie ulienda wapi? Nyumba ipi uliingia wewe? Sina kuuliza.
Usifanye hivyo mpenzi wangu. Mpenzi wangu, naomba unisamehe, najua kama nimekukosea, ila usinifanyie hivyo. Kumbuka nakupenda Maganga.
Nimekusamehe lakini unajua usirudie tena, mimi nina wivu Judy, unajua. Usifanye hivyo.
Sawa, nimekuelewa. Lakini mpenzi wangu, nilikuwa na shida na 20,000.
20,000 hapa sina, ila na 15,000 vipi, inakutosha?
Asante. Asante sana mpenzi wangu. Nakupenda.
Nakupenda pia Judy.
UPOFU wa moyo, UPOFU wa moyo, UPOFU wa moyo, UPOFU, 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 UPOFU. Wewe kijana wewe kijana. Unampeleka wapi? Unamfahamu? Yaani mimi ninahangaika usiku kucha, panda teremka, kumbe wewe ndio umekaa na binti yangu, si ndio? Amekuwa mwanamke wa urithi, si ndio? Wewe Naifati, ulikuwa wapi siku zote hizi mimi nahangaika kutafuta wewe? Hivi kwa nini unionee huruma mimi? Sikiza kijana, kaa mbali na familia yangu. Nitakuja kufanyia kitu ambacho utajuta wewe na dunia nzima. Sasa mimi siogopi lolote. Mpumbavu wewe. Shenzi, hebu twende.
Vipi?
Poa.
Karibu.
Asante.
Mbona ghafla?
Kwani kuna shida?
Hamna shida.
Basi sawa, mimi nimekuja kutimiza lile lengo langu ili mradi msamaha wangu upite vizuri.
Unajua wewe mwanamke mzuri sana, lakini si mzuri tu wa sura, mpaka roho, mpaka umbo, lakini si umbo, mpaka muonekano wako. Na hiko ndio kitu ambacho nachofanya mimi ni enjoy.
Nashukuru kwa sifa zako, ila sifanyi haya kwa hizo sifa ambazo wanisifia. Nafanya haya kwa ajili ya upendo tu. Nakupenda sana mzungu.
Yaani sio kwamba tu wewe unanipenda mimi, ila tunapendana sote, tunapendana. Mimi nakupenda wewe na wewe unanipenda. Yaani hapa kwa chawi 11 tu nikatungue suruali ya juu. Sio swala. Yaani najua naipata wapi. Lazima nikachukue jeans. Unajua mimi mzee wa kadeti. Na kadeti pale nimeiona 25 haina mbona. Ila mama mtu, kuna kitu mimi nimesahau kukwambia. Unajua humu mwezi huu kodi inaisha. Alafu wewe unajua mwenyewe jinsi nilivyo sasa hivi, mimi sina kitu. Sijui unanisaidiaje juu ya hili.
Sawa, nimekuelewa, ila siwezi kukuahidi moja kwa moja kuwa nitakuletea, ila ngoja nikupambanie, nikiipata nitakuletea pia ulipe.
Sawa, ila jitahidi basi. Yaani mimi unavyoniona hapa sielewi tena, mpaka sielewi tena. Chuma dala mfukoni sina. Sina pa kupata hela zaidi ya kwako wewe, na wewe ndio nakutegemea.
Usijali, maza lilo swala umeniambia mimi. Wewe tulia, niachie, najua nitapambanaje.
Hapo ndo napendea. Yaani hapo ndo sibanduki. Yaani mimi Hapa hata kama unichukue na misumari nitoboe toboe hivi to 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 to, unaambia unampenda naye nasema nampenda juu.
Wewe Sogodo, hivyo una ushetani gani ndani yako wewe?
Kwa unavyoniona unaniona nina ushetani gani?
Yaani ushetani nauona ndani yako wewe, hata huyo shetani mwenyewe hawezi kufanya matendo kama unafanya wewe. Hivi ndio nini kumchukua kakaangu kumlaza nje mpaka anakuja kukamata na sungusungu, maana yake ni?
Huyo kakako si anajifanya na mapenzi ya kitanga, na nataka nimnyooshe ili siku nyingine asirudie tena akiniona barabarani.
Wewe binti wewe. Wewe unijui vizuri wewe. Unijui vizuri wewe, si ndio eh? Sasa unajifanya malaya. Unajifanya kucheza na akili za watu, si ndio? Nitakuonyesha. Cheki nywele zake zilivyompoka kama mbwa masika vile.
Yaani hapo bado hujasema. Mpaka useme na utasema tu.
Eti najiita malaya hata kujitunza uwezi. Sibao kalime huko kwenu.
Yale ya punda mateke, dele teseke, teteze simu UPOFU WA MOYO.
Nimekuita hapa kwa jambo moja tu. Ongea na dada yako. Habari za kuja ananipandishia mimi sauti na kunichamba bila sababu za msingi sitaki. Sawa? Na kama mnatakana simmalizane wenyewe huko kwenu, ni mpaka mje mnipigizie makelele.
Mbona kama unanitokana sasa? Unachonieleza ni kitu ambacho mimi sikielewi. Hebu niambie shida iko wapi?
Shida ni dada yako. Kwani dada yako ana shida gani na mimi? Kila anapokutana na mimi ni lazima anichambe. Alafu sikia Maganga. Hali hiyo mwili wangu haujui chochote kile. Dada yako anaanza kunisemanga semanga bila sababu za msingi. Je, ndio ushaujua mwili wangu na nimefika kwenu? Nitaishi kwa amani kweli mimi?
Judy, naomba nikuombe samahani kwenye hili. Na ni kweli atakuwa dada yangu amekukosea wewe, lakini naomba msamaha kwa ajili yake. Na isifikie basi hatua ya kupiga makelele kiasi hicho mpaka majirani wakasikia. Unafikiri mimi wananionaje?
Kwa kuwa yeye akija hapa kwangu anakujaga kistaarabu, si ndio? Sasa nakwambiaje, kama kuna kitu anachokitaka naomba uende ukampe umridhishe roho yake itulie.
Nimekuelewa tayari na nitaongea naye ili jambo liliweze kuwa sawa. Alafu kitu kingine, yule ni wifi yako. Kwa hiyo kupiga makelele kwake ni kawaida, na namjua dada yangu ana mdomo sana, na nikuahidi hili jambo halitojirudia tena kwako. Mimi natoka basi.
Changamsha miguu yako, unasubiria nini sasa hapa?
Umekasirika?
Sijakasirika.
UPOFU WA MOYO. UPOFU WA MOYO.
Hata wewe udugu wangu unaniambia mimi wewe.
Sijakwambia kwa ubaya anti, maana zinatoa harufu mpaka na bana pua.
Mm.
Kistaajabu ya Musa utaona Firauni. Haya anko, shida yako umeitolea wapi?
Sasa wewe unaenda wapi? Wewe sinakuuliza.
Natoka mara moja, narudi sasa hivi.
Hebu niambie ulikuwa wapi siku zote hizi? Naongea na wewe.
Ulikuwa wapi? Ulikuwa unafanya nini? Yaani wewe kutusumbua sisi tunakaa tunahangaika kusaka mtu mzima. Sinaongea na wewe, kwani umekuwa bubu? Eh?
Bosi yangu anakuuliza.
Nakuuliza wewe umekuwa bubu? Sinaongea na wewe. Sasa siku yangu nitakuchana ya mashauri amekaa kama vitumbua. Niambie ulikuwa wapi? Kwa bahati nzuri haya ni makazi mapya. Sio kweli kuzoea kufungua mageti na kuondoka. Sasa hapa ni mwendo wa msoto msoto na wewe. Sio umenielewa? Haya, niambie yule ulikuwa naye nani?
Alikuwa na mtu.
Anko, nimemkuta na kama mwanaume hata hakaeleweki, hakana mbele wala nyuma.
Ama kweli kipofu hatari. Hapo uoni unavyowachanganya, ungekuwa unaona wewe.
Natamani ningefumba macho hata nione nayopitia magumu, so kama napenda viatu vyangu kivivaa, kamwe utembei, Muumba ndo anajua.
Sizonje. Sizonje. Vipi? Sizonje. Mbona kama tuna ugomvi? Shida nini?
Nikuulize wewe, shida ni nini la kunisimamisha hapa?
Mimi sina shida, ndio maana nimekusimamisha. Wewe ni mtu nakufahamu. Huwezi ukanipita tu hivi hivi bila salamu.
Oh, shida ni salama. Basi nipo mzima.
Sizonje. Najua una hasira na mimi. Inawezekana pengine ukawa unanichukia sana. Lakini mimi ni mwanaume ambaye nina hisia na wewe. Ona, lini utakuja nyumbani tena? Nakumisi.
Hivi kwani nyinyi wanaume mpoje? Nakuuliza wewe Muina, mnatuchukulia sisi wanawake
Sijui wanaume wengine huwa wanawachukulia vipi wanawake. Lakini mimi wewe nakuchukulia kama mwanamke wa pekee sana. Mwanamke ambaye nakupenda na nina hisia na wewe. Unaonaje?
hivi? Yale yote ulionifanyia bado haitoshi? Unataka tena? Hujalizika eh? Nakuuliza, hujalizika? Kuanzia leo iwe mwanzo wako na mwisho wako. Utakaponiona sehemu yoyote usije ukanisimamisha, na ikiwezekana unione kama kituo cha polisi.
Sizonje.
Niache.
Sasa ndo mmefanya nini? Eh? Wakati tulikubaliana vizuri kabisa.
Acha kubweka wewe, wakati wewe mwenyewe ndio ulitoka nje ya makubaliano. Alafu sisi hatuwezi kufanya kazi ya pesa nusu nusu, na ndio maana tukamwachia.
Lakini si niliwaambia msubiri na nitawamalizia pesa yenu. Mlichokifanya mmefanya kitu gani? Mnajifanya mmenizidi akili eh? Ah, ngoja tuone. Nitajua mimi nini cha kufanya.
Sawa, fanya chochote unachotaka.
Sawa.
Unajua mpaka nimefikiria hatua kupatia ile dili, ni wazi kwamba nimekuamini.
Nina imani utaiweza kuifanya hii kazi. Lakini licha kwamba nakuamini, bado nahitaji unithibitishie mwenyewe kwamba je, utaiweza au nimtafute mtu mwingine.
Yaani kama ulivyosema mwanzo kwamba umeniamini na ndio maana ukaniletea hilo dili. Mimi ninachokiangalia ni pesa tu mezani. Kama pesa ipo mimi napiga dili yoyote bro, sichagui kazi.
Basi vizuri sana.